Habari ya mchana wapendwa, leo hii tutakwenda kuangalia namna ya kupika soya nyama. Soya nyama kama unavyoiona jamani, ni mboga ya chapu kwa haraka. Tuna viungo vyetu ambavyo tutakwenda kutumia hapo. Tuna kitunguu maji, lakini pia tuna nyanya. Nyanya nimetumia nyanya tatu tu za kawaida, ukubwa kiasi, lakini hapo unaweza ukatumia viungo vingine kama una karoti, hoho, tangawizi unaweza ukatumia. Lakini kitu kingine unakwenda kuandaa maji yako vuguvugu ambayo hayo maji yatatumika kwenye kuloweka hizo soya zako. Utaloweka kwa muda wa dakika 5, ambazo hizo dakika 5 hizo utakwenda kuzitumia katika kuandaa viungo vyako ambao ni nyanya pamoja na kitunguu, huku soya zako zinaendelea kufanyeje, kuloana vizuri. Baada ya hapo tutakwenda kuweka mafuta yetu kiasi, mafuta kiasi kama unavyoona hapo. Baada ya hapo yakishapata moto mafuta yako, unatumia mafuta aina yoyote, mafuta aina yoyote yale, unaweka kitunguu chako hapo kiasi kama ulivyoandaa. Unahakikisha kitunguu chako kimeiva vizuri. Jamani, hii ni mboga ya chapu, yani chapu kwa haraka, yani haina mambo mengi, na unakula vizuri na ugali, unaweza ukalia na wali, tambi, yani chakula cha aina yoyote ile soya unaweza ukatumia. Baada ya hapo unaendelea kukoroga, unakoroga, unakoroga, unakoroga. Baada ya hapo unaweka nyanya zako zile ulizoziandaa kama hapo mnavyoona jamani, unakoroga vizuri. Baada ya hapo utaziacha ziive. Baada ya hapo kama mnavyoona nyanya zangu jamani zimeiva, zimeiva vizuri kama mnavyoziona, zimesharojoka, zimelainika vizuri. Baada ya hapo nitaendelea kuzikoroga, kuzikoroga, kuzikoroga. Kumbuka hapo soya zetu zinaendelea kulowana kule, tumeziacha kwenye yale maji yetu ya nini, ya vuguvugu. Tunaendelea kukoroga. Angalia, baada ya nyanya kuiva na soya zetu tayari zishaloana vizuri. Hapo kama unavyoziona zimeloana vizuri, zimelainika, naziosha vizuri, naziosha, naziosha, then naziweka kwenye sahani yangu. Nazichuja kama unavyoona hapo, nazitoa na mkono wangu. Unaweza ukatumia chujio kwa sababu zenyewe zinakuwa zinaelea juu. Na ukiangalia vizuri, mpendwa mtazamaji, ukiangalia vizuri baada ya kuloana zinakuwa zime expand, yani zinakuwa zimeongeza ujazo, yani zinakuwa kama unavyoziona muonekano wake unakuwa kama huu hapo, zinaongezeka baada ya kuloana vizuri na maji yako ya vuguvugu. Then baada ya hapo unaweza unatia kwenye nini, kwenye viungo vyako, unakoroga vizuri mchanganyiko wako. Hapo unachanganya nyanya zilizoiva vizuri pamoja na soya yako ambayo umeiosha kwenye maji ya vuguvugu. Kama mnavyoona hivyo jamani, inakuwa ni rojo kabisa. Kuna wale zangu na mimi ambao wengine unakuta wanapenda mchuzi, lakini kuna wengine wanapenda rojo, yani isiwe na mchuzi sana wala isiwe kavu sana. Kwa hiyo kama unaweza ukala kama hivi hivi hapa inakuwa iko tayari, lakini kama unataka ongezea mchuzi kidogo, unaongezea vimaji vyako kidogo. So inakuwa nzuri jamani ikiwa ni rojo. Ndio inakuwa tamu, unaweza kulia vizuri na ugali na hata ubwabwa unaloa vizuri na mchuzi wako unakuwa mzuri. Kwa hiyo kama unavyoona hapa nimeongezea vimaji kidogo, kidogo sana. Kidogo sana nimeongezea vimaji vyangu na acha kama dakika 1 tu inachemka vizuri, dakika 1 au dakika 2 inachemka vizuri. Hapo kama mnavyoona jamani, inavutia, ni nzuri jamani, ni tamu. Unawezaje kukosa vitu vizuri kama hivi jamani? Unakula zako na ugali. Kama mnavyoona mimi tayari nishaandaa menyu yangu hapo na familia yangu jamani. Kama mnavyoona tuna dagaa, tuna mboga majani, soya, na hapo angalia zimebakia kwenye sufuria, sio nimepakua zote. Kwa hiyo zinakuwa ni nyingi, zinavimba. Unakula zako vizuri. Karibu sana sana. Usisahau kulike lakini pia na kucomment.